Mkakati huu utahusisha sekta zote, na kwa hiyo sehemu moja ya kuweza kuwasilisha yale yanayotukwaza na nini kinahitajika katika kuondoa vikwazo hivyo, basi ni fursa kama hizi.
Afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imezitaka taasisi za kiserikali na binafsi kuweka mikakati madhubuti ya kuzifanyia uchambuzi wa ziada taarifa za kiutawala zinazohitajika katika kujibu viashiria vya mipango ya maendeleo endelevu. Akifungua mkutano wa kitaifa juu ya uzalishaji na mipango ya maendeleo endelevu 2021, mwenyekiti wa Bodi ya Takwimu Zanzibar Balozi Amina Salum Ali amesema mikakati watakayoitayarisha itaweza kuzisaidia taasisi na kuzijengea uwezo ya kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa takwimu zinazozalishwa kwa wadau.
Kupitia warsha hii pia watendaji watapata fursa ya kuandaa mikakati na kuweka maazimio yanayolenga kuzitatua changamoto za wakabili kwa lengo la kuimarisha mfumo wa takwimu na kuongeza upatikanaji wa takwimu. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa baadhi ya wazalishaji wa takwimu za kiutawala wanakumbana na changamoto nyingi ikiwemo uzoefu mdogo au ukosefu wa mbinu za uzalishaji na utumiaji wa takwimu hizo.
Amefahamisha kuwa baadhi ya taasisi za kiserikali na binafsi zikiwemo TRA, Bima, ZRB na kampuni za simu zinahifadhi taarifa nyingi za kiutawala, lakini bado matumizi ya kitakwimu ni madogo, hivyo inapelekea kutofikia malengo.
Ndugu washiriki, kuna baadhi ya taasisi za serikali na binafsi ikiwemo TRA, Bima, ZRB, makampuni ya simu na nyinginezo ambazo zinahifadhi taarifa nyingi za kiutawala, lakini bado matumizi ya kitakwimu ni madogo. Matumizi madogo ya taarifa hizi yanatokana na namna zinavyohifadhiwa, kutoingiliana na kwa mifumo mingine, vikwazo vya kisheria vilivyopo au mahusiano madogo kati ya wazalishaji na watumiaji.
Naye mwakilishi kutoka Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Kimwaga Muhidini Ali amesema atashirikiana na taasisi za kiserikali kwa kuona wanatoa data za uhakika ili serikali iweze kupanga mipango yake kwa uhakika zaidi na lengo kuu la kutoa taarifa liweze kupatikana.
2050 ambayo yametafsiriwa kivitendo katika Medium Term Development Strategy ya 2021-2025, basi yanatekelezwa kwa kulingana na resources zilizokuwepo ambazo UNDP itakuwa nazo kuisupport OCGS.
Mwanzoni, mkurugenzi wa idara ya viwango na uratibu wa takwimu za utafiti Ali Idrisa amesema lengo la mkutano huo ni kubadilishana uzoefu pamoja na kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na uzalishaji na utumiaji wa takwimu ambazo zinaripoti viashiria na malengo ya kimataifa, kikanda na mipango ya kimaendeleo endelevu.
Ya kisekta ya uhamasishaji juu ya uzalishaji na matumizi ya takwimu kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hii ni mwendelezo wa kazi mbalimbali ambazo Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali imekuwa ikizifanya, ambayo lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba taarifa zinapatikana kwa ajili ya kupima na kuripoti utekelezaji wa malengo ya kitaifa, ya kikanda na ya kimataifa.
Wakiwasilisha mada kuhusu umuhimu wa kuzitumia data, mshiriki Khalid Chumu Haji na Hamisa Faki kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar wamesema wamekuwa wakijenga uwezo wa ofisi na idara mbalimbali zinazokusanya data ili kutoa taarifa sahihi na zenye ubora ndani yake.
Ili tukue zaidi kwenye wizara zetu au kwenye maidara yetu, tuwe tuna kitengo hasa hichi kinahusiana na mambo ya takwimu. Kwa hiyo hata ile mifumo yetu inaweza ikienda kirahisi katika kupeana hizi taarifa za kitakwimu. Pia kunakuwa kuna wale ambao wanafanyia kazi zile data. Wengi wao unakuta hawana ile elimu zaidi ya takwimu. Pengine mtu anayo basic kitu zaidi kuliko ile takwimu yenyewe. Sasa kama kuifanyi, kuiani kama yani anachukuliwa sasa huyu mtakwimu wa wizara au huyu mtakwimu wa idara ambayo ataweza kutusaidia.
Lakini vile vile ambao takwimu kutoka vitengo mbalimbali vya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali tayari zimeshawekwa katika database
Warsha hiyo ya siku 3 imetayarishwa na kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kupitia programu ya pamoja ya Zanzibar kwa lengo la kusaidia juhudi za kiserikali kwa kuelekeza nguvu kwenye ukusanyaji wa takwimu ambazo zinatumika katika maendeleo ya nchi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.